Sina bulio nomucha mutila sa bulime mwaka naba mayi ali ingo amung'onela byakhulia.
Khuli ne babana basome kumukunda ta, ukona nokanakana babana bano bakhasome barie.
Chinganakani
Unamala wakanakana lukali ne your brains go up.
Sheni ya kikwetu West FM yaburudisha na yafundisha.
Kwa kweli ikipamba sana.
Unapowataja tunawakumbuka.
Yako anafanya mahali fulani, sasa tuwe hatutakusema kwa village. Ati hauna adabu kwa village.
Japo Ijumaa idadi finyu sana ya wanaume inapatikana nyumbani.
Why do you want to go home?
Leo ndio amesema kwamba oh, tumepewa extra work, leo tunalala Kakamega, leo tumetumwa Kisumu, leo tuko Nakuru, and in real sense hakuna mahali ametumwa.
Malkia, they are not saying wametumwa.
Amelala hapa Marel. Na kwake ni hapa Total.
Unapoitisha tunabonyeza tu.
Changamka, semaje ukiwa wapi msikilizaji? Alafu vile kwenye jumbe fupi 23669 sema nasi. Changamka.
Daniel, unaongea ukweli.
Hey. Hey.
Huyo Malkia ameonako mwanamke akichimba kaburi.
Na unapoitisha zaidi tunakuchangamsha.
Changamka na West FM, kipindi chako msikilizaji ambacho kinapiga vitu vyote ambavyo unavihitaji. Watu wa kupenda rumba wanapenda rumba, watu wa kupenda soukous wanaruka na soukous. Watu wangu ambao wanasema jamani, sisi watu wa Lingala tunapiga Lingala, alafu najua tunazuru mataifa yote.
Malkia na Palinyang, Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 alasiri hadi saa 1 jioni. West FM station ya Kikwetu.
West FM, West FM.
West TV, tazama ilivyo.
Na mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili ya Westv Staftahi. Kama nilivyokueleza kwamba hii leo tutakuwa tunajumuika naye waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ambaye si mwingine bali ni Bi Phanice Khatundi, na yupo studioni. Nimpe nafasi aweze kujitambulisha kwako. Najua kwamba mnamjua, lakini atueleze zaidi kwamba yeye ni nani, anatokea wapi. Karibu waziri.
Asante sana. Kwa majina naitwa Khatundi Phanice Naliaka, nikiwa waziri wa kilimo Trans Nzoia County, na pia nimesimamia idara ya ardhi. Asante.
Na mkiwa pale kama waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, majukumu yako ni kama yapi?
Kwanza nikiwa waziri, mimi ni msemaji wa gavana kwenye idara ya kilimo na idara ya ardhi. So jukumu langu haswa ni mambo ya policies, kuhakikisha kuwa tunazingatia vizuri, tuhakikishe kuwa mkulima wa Trans Nzoia anafaidika, na haswa kuhakikisha kuwa manifesto ya gavana, yeye yupo na ajenda zake zimetimika kikamilifu, na yeye haswa lengo lake ni kulenga mkulima wa chini, yule wa kawaida na pia yule wa juu.
Naam.
So kwa jumla hiyo ndio majukumu yangu, kumsaidia gavana kuhakikisha kuwa ajenda yake inakamilika kwenye idara ya kilimo. Yes.
Na ni zaidi ya miaka miwili sasa tangu uweze kuingia katika idara ile ya kilimo. Sijui kazi imekuwa vipi? Unajua juzi tumeambiwa na rais kwamba alipea waziri mwingine majukumu akamwambia kwamba pana, hii wizara ni mzito kwangu. Sijui wewe kama waziri wa kilimo pale unahisi aje? Wizara hiyo iko vipi?
Kwa sasa ningesema kuwa niliingia hapo na nikajitolea na nikasema nipo hapa hivi, nimepewa hii nafasi na gavana, na lengo langu kuu lilikuwa kutumikia mkulima, na nimejituma, sio peke yangu, ninafanya kazi na maafisa wengine ambao wananisaidia, the technical team, wale staff, kuna wale pia na the support staff pia tunasaidiana na wao ili kuhakikisha kuwa tunaimarisha mambo ya kilimo, sio tu jambo la mtu mmoja. Tunafanya kazi kama team kule Trans Nzoia County.
Naam.
Zaidi ya yote, mimi ni mzaliwa wa Trans Nzoia County. Nimezaliwa kwenye ukulima, ninaelewa. So licha sikusomea mambo ya kilimo, but ninaelewa through experience na practice.
Aha. Naam.
Yeah, so ndio maana najituma, na ndiposa kwa sasa hivi ukiona kama Trans Nzoia County Tumerangiwa na Murang'a County, county number 1 kwenye masuala ya kilimo.
Mhm.
Asante.
Shukran sana, na tunavyoelewa kwamba sasa hivi ni msimu wa upanzi na kule Trans Nzoia kama ulivyosema kwamba mmeweza kuwa ranked kwamba nyinyi ndio wale wazalishaji na mnajulikana sana haswa kwa uzalishaji wa chakula ambacho ni mahindi, na hii ndio season kabisa wanaingia pale mashambani wakulima.
Sure.
Sijui Trans Nzoia wameshaingia mashambani?
Hatushaingia mashambani.
Mhm.
Tumekuwa na kipindi cha kuweza kusupport wakulima hasa wale wa chini wenye walikuwa bado hawana mbegu, na hiyo ni initiative ya Gavana George Natembeya ambaye yeye huhakikisha kuwa anaweza kusupport katika ile farm inputs.
Mhm.
So ile farm inputs yenye sisi tunapeana kwa bure kama county ni mbegu ya mahindi.
Mhm.
Tuliweza kuprocure Kenya Seed na tumeweza kuipeana kwa wakulima wetu very timely.
Mhm. Mhm.
Kando na hiyo, tuweza kuhakikisha kuwa tunahamasisha wakulima waweze kuandaa mashamba kwa wakati unaofaa. Wakati kwa tunapeana mbegu, tumetembea na tunaona kuwa wakulima walikuwa tayari. Naye pia weather imekubali, tunaona kuwa kuna mvua, kunanyesha siku moja mbili, hiyo kupatia wale wenye walikuwa bado hawajapanda waweze kuingia shambani wapande.
Mhm. Naam.
So kwa jumla saa hizi activities zenye ziko Trans Nzoia ni upanzi wa mahindi, na sio mahindi peke yake.
Mhm. Naam. Mhm.
Hakuna pia mimea mbadala ambayo wakulima tumeweza kuwahamasisha na wameingia ndani, kama mambo na kahawa. Saa hizi pia wakulima wamejizatiti kuhakikisha kuwa wanapanda.
Mhm. Mhm.
Kuna mambo na avocado pia tumeichukulia kwa wingi sana na tunaona kuwa wakulima wengi wameembrace, na saa hizi ndio wakati wao wa kupanda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah, na kuna mambo mengi sana kwa mambo ya kilimo, sio tu mambo na mimea.
Naam. Aha.
Kuna mambo na mifugo, kuna mambo na uvuvi, kuna mambo na irrigation, kuna mambo na cooperative.
Naam. Mhm. Mhm.
Yes.
Naam, bila shaka tusalie pale kwa kilimo cha mahindi na kupeana mbegu. Umesema kwamba lengo la gavana ni kuona kwamba anasaidia yule mkulima wa chini, na mmejitolea kuona kwamba wale wakulima wanapata mbegu.
Yes.
Sijui mmepeana kwa wakulima idadi ipi, na sijui mlikuwa mnatumia mbinu gani, criteria gani kuweza kuidentify hawa ambao wameweza kunufaika na mbegu ile?
Asante.
Mhm.
Lengo la gavana haswa ni kupeana kwa the vulnerable people in the society, wale wenye wana upungufu kiasi, na lengo letu lilikuwa haswa wamama wajane, wale wazee na wale wenye wako able differently, walemavu.
Mhm. Mhm.
So wakati wenye tulitoka nje kama department, wao ndio tuliweza kufanya nini, wanasa ili waweze kupata mbegu ambayo sasa kulingana na ile idadi, kama wao ndio nje tungeenda na wao, kila mtu angekuwa anapata zaidi ya kilo 10 kuendelea juu.
Mhm. Mhm. Mhm.
From our first experience, wakati tulienda site tulikuwa so overwhelmed na ikaonyesha kuwa wakulima wengi Trans Nzoia County wanahitaji mbegu, na wewe kama mzazi huwezi fika ukaanza kudiscriminate ukasema nitapea huyu nitaacha huyu.
Mhm. Mhm.
So tukachange ile mbinu yenye tulikuwa nayo, na kwa ujumla tukaweza kudelay kidogo ili zile maeneo zilikuwa tunaenda waweze kunasa kwa kujiandikisha wale wenye wanahitaji mbegu, na tuliona kwa wingi sana ni karibu kila mtu alikuwa anahitaji mbegu.
Mhm.
So hiyo inaonyesha the need, the poverty level ile yenye watu bado wako nayo.
Mhm. Mhm.
Yeah, so tulikuwa tunaenda kwenye kila ward, tunaenda aidha eneo moja ama kuna ward zingine tunaenda maeneo mawili hivyo, ili kuweza kubalance na kuhakikisha kuwa tunafikia mwananchi yule wa chini na yule mwenye anahitaji mbegu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yes.
Kwa hivyo labda inaweza kuwa ni idadi ya watu wangapi waliweza kunufaika na mbegu ile?
Idadi ya watu 280,000.
Mhm.
Yes, 230,000, not 830.
Thousand, naam. Mhm.
Yes.
Okay.
Yes.
Na wanauliza kwamba mbona tunapewa mbegu bila mbolea?
Asante sana.
Mhm.
Unajua kila mtu ako na priority yake.
Mhm.
So unajua gavana priority yake ni mbegu.
Mhm.
Maanake akikupatia mbegu hata bila mbolea, labda unaweza kupata mbolea nyumbani, utapanda hiyo mbegu na itamea.
Mhm. Mhm.
Lakini akikupatia mbolea, utapanda mbolea imee kweli?
Mhm. Mhm.
Hapana. So kuna ile approach, unaanza na kitu fulani.
Mhm.
So hii approach yake ya kwanza ameanza na Ameanza na mbegu, na miaka zenye zinakuja bado ataweza ku include mbolea.
Mhm. Mbolea. Naam.
Na tunaona kuwa watu wengi wameimpress hiyo hoja ya mbegu kwa sababu ni mbegu mtu yeyote anaweza panda, hata yule wa section kadogo anaweza fanya nini, anaweza panda na anaweza tumia mbolea hii yenye imetoka kwa the kuku products, hiyo droppings za kuku, aweze kupanda mahindi.
Mhm. Mhm.
Yeah, so priority ya gavana ni mbegu.
Mhm. Mhm.
Priority yake ingine ya pili ni mbolea, ambayo ni vitu unafanya progressively.
Mhm. Naam.
But unaona tunakuwa guided na budget.
Mhm.
Ya budget yetu ya farm inputs ni 100 million. So unaona ukigawa 100 million uweze kupatia mkulima mbegu na mbolea, utapata una target wakulima wachache sana.
Naam.
But tunatumaini baada ya yeye kufanya hizi projects zingine kubwa kubwa zenye anafanya, kuna administration block, kuna stadium, kuna Tom Mboya Mothers Hospital ambayo imeisha, kuna miradi miradi zingine kubwa kubwa zenye zina consume pesa na zimeelekea kuisha.
Mhm. Mhm.
Wakati hizo miradi zitaisha, ninajua kuwa pesa zitaelekezwa kwenye idara ya kilimo na hapo ndipo atalenga mambo ya mbolea.
Mhm.
So sio ati ameacha, ni we are constrained by the budget.
Mhm. Mhm.
Yes.
Na kwa hivyo wakati mnapeana mbegu hii, mnaenda mnaona kwamba mkulima huyu ana kiasi fulani cha shamba, kwa hivyo tunampea kiasi hiki cha mbegu, ama mnapeana tu kiasi sawa kwa kila mmoja?
Our target ni number of bags.
Mhm.
Yeah, tukiongelea mambo ya food security tunataka kuensure kuwa hii familia ina number of bags fulani. So hizi 2 kgs ukipanda vizuri, ukifuata maagizo vile nitakana kupanda, upanzi uende ufanyike, utapata bag 8 za 90 kgs kuendelea.
Mhm. Mm.
Kuna wale wenye wanaweza realize 10, kuna wale wenye wanaweza realize 12, kuna hata wale wenye wanaweza realize 5.
Mhm.
Ina depend na vile mkulima atafanya nini, atafuata masharti ya kupanda.
Naam, naam.
So sisi we are not looking at the 2 kgs packet, tunaangalia the product ya 2 kgs.
Mhm.
Ukipewa hii 2 kgs unapata mifuko 8. Mifuko 8 kwenye familia ya kawaida, hiyo itakuwa imesukuma sana. Kuna ile zenye itatumika upande wa mahitaji ya boma na ile ingine iwekwe kwa sababu ya chakula.
Mhm. Mhm.
Na jambo lingine, hatupeani paketi moja kwa familia.
Mhm.
Unapata kwenye hiyo session mzee amekuja, mke wake amekuja, mtoto amekuja, hata labda mfanyakazi wa hiyo boma amekuja.
Mhm. Mhm.
So kwa jumla unaweza apata kuwa familia moja inaenda na zaidi ya 10 kgs.
Mm. No.
So tunapatia an individual yule mwenye amefika hapo hivyo, ana sababu yenye ametoka nyumbani akakuja akafika hapo hivyo, so inamaanisha anahitaji mbegu.
Naam. Mhm. Mm.
Otherwise kama wewe uhitaji mbegu, unaweza toka uache shughuli zako ukuje ukae unaongojea mbegu kweli?
Mm.
So by the fact that umefika pale unaongojea gavana akupatie mbegu, inamaanisha kuwa unahitaji.
Mhm. Mhm.
Yeah, so sisi tunapatia an individual, na kuna uwezekano hata unapata familia moja iko na zaidi ya watu 12 wamepata mbegu. 2 times 12 ni 16, umepewa 16 kgs.
Mm. Mhm.
So sisi we are looking at how to secure mambo na chakula na kila sehemu kila mtu apande. Na ukija ukiangalia hasa kwa mambo ya food security, ni hao wakulima wadogo na average wakulima, wao ndio huwa wana determine shortage ya chakula ama uwepo wa chakula.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
So kama wamepanda, inamaanisha wako na chakula, then wataweka kingine na kingine wauze, and that is how Kenya hakutakuwa na hiyo importation ya mahindi ama hizo mambo za GMO, kwa sababu mkulima yule wa chini ako na chakula kinatosha na bado anaweza uza kingine kule cereals.
Mhm. Mm. Mhm. Naam.
Yes.
Na ulivyozungumza kwamba kiwango cha umaskini kipo juu sana katika kaunti ya Trans Nzoia, na kwenye shughuli hii ya kupeana ile mbegu umesema kwamba wanatoka labda kwa familia watu 5 na idadi ambayo itakuwepo, lakini kuna hili swala ambapo serikali za kaunti zimenung'unika sana ikija kwa kugawa hizi pembejeo, kwamba unapata kwamba anapewa mkulima kisha anaenda anauza. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia iwapo itatokea kwamba labda watu wamekuja kwenye familia watu 10 ulivyosema, kisha wanapewa ile mbegu, labda wanapanda tu ile wamepewa watu wawili, wengine wote 8 wanaishia kuuza.
Inakuwaje?
Unajua hapo inakuwa beyond us. Sisi wakati wenye umefika umeindicate unahitaji, na kuna ile record yenye inaonyesha mkulima kwenye hii eneo, kwenye hii familia anahitaji mbegu, right?
Naam.
Haya, kuna wale wenye wamepewa wanaenda kuuza. Sasa we cannot restrict ama hatuwezi fika kule tujue huyu mkulima mwenye amechukua mbegu anaenda kufanyia nini, but anapoenda kuuza anauza iende wapi? Si ule mwenye ananunua atapanda ama si bado tu ataipanda? Yeah. So hata kama ameifanya hivyo, yeah, labda yeye alienda akapanga foleni hakupata, lakini argument ni hata akienda kuuza haiendi kukuliwa, inaenda kuna yule mwingine mwenye anaenda kupanda, labda yeye alichukua kwa wingi ama nini.
Naam. Naam, nienda kupandwa.
Hiyo ndio sasa wao wenyewe kwenye jamii waweze kufanya nini, waweze kusaidiana. Ile yenye tuna kashifu ni wanabiashara kuweza kufuata waweze kununua ili waweze kuenda kuuza nchi jirani. Na hapa hata wakati wenye tulikuwa tunapeana mahindi, gavana alikuwa anapeana onyo, na hata kuna wakati alisema akatangaza akasema, ikiwa utapatikana na gari unafuata ili kuwalaghai wakulima waweze kukupatia mbegu, then hilo gari lenye umekuja nalo lifanye nini?
Okay.
Lichomwe. So the only
Kwa hivyo kuna wafanyabiashara wanakujia mbegu ile.
yeah, kulikuwa na incidents zenye walikuwa wanafuata ili waweze kufanya nini? Waweze kununua kutoka kwa wakulima. That's why na kuelezea poverty level iko juu.
Naam.
Yeah. So unapata kuwa kama ingekuwa tu wakulima, hata akiuza atakuwa anauzia mkulima mwingine na baada atapanda.
Mwenzake, naam. Aha.
Yeah. Na hilo ndio lengo, kila mtu apande ili mwaka huu wa mambo ya mbolea.
Mhm.
So
Naam.
national government.
Mhm.
Ile sisi tumefanya kama county government kupitia mwelekeo wa gavana ni wa chini ama mwenye yuko mbali na cereal board asiweze kusafiri hatua ndefu ili afikie mbolea.
Mhm. Mhm.
So kuna maeneo yenye tumefungua kama kule Sinyereri tumefungua Mavuno Cooperative, Cherangani Suera Cooperative, Sinyereri Cooperative, wakulima wapate pale mbolea.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kama Kwanza, kuna Kwanza Stores, kuna Kapsitwet tumefungua hapo store, wakulima wapate kule.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia Endebess, kuna Mobere Cooperative, wakulima wapate pale mbegu.
Mhm.
Ukiangalia Saboti, kuna Saboti Stores, wakulima wapate pale.
Mhm.
Kiminini kuna hiyo Kimasi Cooperative, wakulima wapate pale mbegu.
Mhm.
Na pia kuna Moisbridge. Alafu kuna sasa the main ile yenye sasa ni central, hiyo NCPB, wakulima waweze kupata.
Mhm.
So kama county tumehakikisha kuwa tunaweza kufungua maeneo.
Mhm.
Tumepewa takriban ya maeneo 15 tuweze kufungua site za kupeana mbolea.
Mhm. Naam.
Lakini kwa kawaida mbolea ni kemikali, huwezi weka tu mahali popote. Lazima kukuwe na kile chumba chenye kiko standard, wale wakuja wadhibitishe, ndio sasa tuweze kupewa okay ya kuweza kufanya nini?
Mhm. Mhm.
Kuruhusu wale cooperative societies waweze kufanya nini?
Kuwekesha mbegu ya wakulima. So bado tunaendelea, lakini so far tuko na 8 ukiinclude hii ya NCPB, maeneo 9 mbenye mbolea iko, lakini hatujapata cases za mbolea gushi.
Mhm.
Ile cases zenye tumepata kama Trans Nzoia County ni wakulima wadogo wanalalama, na hii pia mimi nimeenda nikadhibitisha kwa unapata kuwa kuna hawa brokers wanakuja na acreages kubwa sana, ambapo ni ukweli ama ni uongo, kisha wananunua mbolea yote kwa wakati mmoja.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
So unapata yule mkulima wa gunia moja mbili mfuko hivyo hapati mbegu.
Mhm. Mm. Naam.
Ndipo sasa unaona tulihakikisha kuwa tunafungua hayo maeneo kwenye sub counties, kwenye ward level, ili wenyewe wanajuana.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mtu akitoka nje akitaka kuchukua hiyo mingi awajibike, ni kwa nini unachukua mingi na wewe unatoka wapi? So tumeweka hizo mikakati kama county.
Mm.
Yes.
Naam, shukran sana. Na bila shaka alikuwa kule yapata majuma mawili yaliyopita, majuma moja, katibu katika Wizara ya Kilimo Paul Rono, na ikawa kwamba kabisa walikuwa wanasambaza ile mbolea iweze kufika. Najua kwamba ukiwa pale kama waziri katika serikali ya kaunti ya Trans Nzoia, unataka kuona kwamba wakulima kutoka eneo lako wanapata bidhaa hizi kwa urahisi. Na tangu waje na kutangaza kwamba wanasambaza magunia milioni 1 ya mbolea, bado kuna wakulima wanasema kwamba ukienda kwenye zile bodi za nafaka NCPBs hakuna mbolea. Sijui Trans Nzoia bado kuna wale wanafika kule na wapati mbolea ama?
Mbolea inakuja lakini kwa uchache.
Mm.
Unapata kuwa kama wanaachilia cooperative mbolea 600 bags, sasa hiyo itaserve wakulima wangapi?
Mm.
Kama kwanza wakati PS alikuwa anakuja, unapata kuwa ni 600 bags ndio zimepeanwa. So unashangaa hizi 600 bags na mkulima labda anataka 100 bags.
Mm. Mhm.
Unajua Trans Nzoia kuna wale wakulima pia wenye wanafanya farming kwa wingi.
Mm.
So unapata kuwa inaweza serve tu kama wakulima 6 out of a population ya over 30,000 farmers.
Mhm.
So unaona inakuja lakini ina trickle pole pole.
Mhm. Mhm.
Yeah. Na wangeachia hili swala la mbolea counties waweze kumanage, kwa sababu sisi ndio wenye wakulima.
Mhm. Mhm.
Sisi ndio tunaelewa wakulima na tunajua. Unajua kuna saa zingine unapeana data iende ili mkulima aweze kupata mbolea yake, unapata hiyo data haijakuwa captured huko, kuna hiyo delay na mambo na upanzi inaenda na timing.
Naam.
Mkulima akimiss tu kidogo timing, then atapata mavuno mazuri, utapata kuwa atakuwa anapelekana na mvua na saa zingine hata mmea unaharibika.
Naam. Mhm. Mhm.
So langu tu ni kusema kuwa serikali kuu ingeachilia mambo ya mbolea iweze kufanywa na counties na tuweze kusambaza kwa wakati, na hata ikiwezekana vile gavana anasema waiachilie kwa wale wakulima wadogo wadogo, ikuwe bure.
Mhm. Mhm. Naam. Bure.
Ya kama yeye anapeana mbegu ya bure, mbona mbolea isipeanwe bure? Ya kwa kusupport mambo ya food security, kisha serikali kuu isimamie hizo senti.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya hilo ni hoja ambalo tumeweza kuliweka mbele kupitia kwa gavana, na mimi najua rais anasikia.
Mhm.
Tunaomba kuwa huku mbeleni pia wakulima waweze kupewa mbolea ya bure.
Naam.
Yes.
Na tukisalia pale kwa mbolea, manake wewe kama nilivyoeleza kwamba lazima ujue kwamba maslahi ya wakulima wangu yanaangaziwa, na unapata kushirikiana na kushauriana labda na serikali kuu. Kuna hili tatizo bado kwa mbolea kwamba mbolea ambayo inaletwa ama ukitembea sana ni mbolea ile top dressing, hakuna mbolea ya kupanda, inakuwaje? Na sijui juhudi gani mnaweka kuona kwamba mnapata kushauriana na serikali kuu kuona kwamba basi mbolea ambayo inahitajika kwa wakati ule ndio ipo, lakini sio mbolea ambayo haihitajiki ndio ipo. Mm.
Ndio maana nimesema kuna gap.
Mm.
Ili swala la mbolea lingepewa county government. Manake tuna pokea lorries kutoka Mombasa.
Mhm.
Sisi hatujui nani anapeana hiyo order, hizi lori zikuje.
Mhm.
Sasa pia sisi unapata ukipewa mbolea wewe kama unapokea kutoka kule juu, huwezi kata, si ni lazima utapokea na ufanye nini, uweke.
Mhm. Mhm. Mhm.
So unapata kwa sasa sisi tulikuwa tunatarajia kwa wingi Ile mbolea ya upanzi, lakini unapata inachanganyika ile ya upanzi na ile ya kunyunyuzia, na bado unapata kuna ile ya short range, ile ya kuweka kwa NPK unapata pia inakuja, lakini kuna ile mbolea specific, yeah.
Mhm. Mm. Mhm.
Ile ningependa kusema pia inatakana waache county ziweze kuzingatia, manake sisi ndio tunajua udongo ama mchanga wa Trans Nzoia.
Mhm. Okay.
Lazima kuna changamoto, manake wakulima wamepanda mahindi kwa muda mrefu, so mchanga mwingi umeturn, umekuwa acidic.
Mhm.
So katika ile hali sisi ndio tunajua ni mbolea ipi inatakikana iletwe Trans Nzoia County.
Mhm. Mhm.
But unapata kuwa sisi tunapewa tu, unashtukia tu ameleta hii mbolea. So nani amemake hiyo decision?
Mm. Naam.
Ye tunapata kuwa wakulima wengi wakienda, mtu atakwambia nataka mavuno, nataka Yara, Power, kwa sababu anajua hizi ni mbolea zenye ziko na madini ile yenye inaweza neutralize ile asidi yenye iko kwenye mchanga.
Mm.
So ili jambo la mbolea mimi bado ninasisitiza kuwa counties wangepewa kipaumbele, then tungeweza kuwaelekeza vizuri, ama watuache kama sisi mawaziri, wakati wenye wanataka kuachilia penye wanakuwa, sisi tuweze kuwaambia kuwa sisi tumepima mchanga wa Trans Nzoia uko acidic, so sisi tunahitaji blended fertilizer.
Mhm. Mm. Mhm.
Hii ndio fertilizer yenye tunahitaji, pasipo tu kupewa tu mbolea yoyote.
Naam.
Mkulima pia umejua sasa saa ile yenye hauna hata simba ikikosa nyama si huwa inakula nini?
Mm. Yes.
Yeah. Sasa unajua mkulima anatumia tu, lakini sasa itapunguza mavuno.
Kwa hivyo mhm. Waziri, ina maana kwamba hawawashirikishi kabisa. Hmm.
Tunapokea tu.
Na hebu niulize kwanza hapa ambapo wanaleta kwamba mbolea ya kutop dress inatangulia kabla ile ya kupandia. Hii inajaribu kuonyesha nini wale walio kule juu ambao wanaruhusu mbolea hii ya top dressing inatangulia kabla ya kupanda? Munafikiria kwamba labda kunakosekana kuwa na watu wenye uelewa kule juu wajue kwamba basi sasa hivi ni hii mbolea inahitajika, mbona ije hii mwanzo?
Siwezi ongelea kule juu manake sipo. Mimi nasema penye nipo.
Mm.
Sisi tunapokea ile ya kunyunyuzia na saa hizi ni wakati wa kupanda.
Mhm. Na mmejaribu labda kuwaulizia kuona kwamba labda wanawashirikisha?
Ya tumemake, tumeandika barua, tunaandika barua, tunafanya information, but kwa kawaida response inakuja bado tu inakuja.
Ah,
So kuna gap.
okay.
Ya lazima kuna gap.
Aha. Kwa hivyo ombi lako ni kwamba mbolea waacheni kaunti.
Waachie county government, la sivyo wakati wenye wanaanza kudistribute watuite sisi kama mawaziri ama waite gavana waweze kueleza kila county iseme sisi tunahitaji this number of bags for our farmers na sisi tunahitaji this type of fertilizer because mchanga wetu uko acidic ama basic.
Mhm. Naam. Mhm. Mm.
Huwezi chukua tu mbolea yote unatumia kokote. Kuna ile mbolea inafanya vizuri kwa mambo ya kahawa, kuna ile mbolea itafanya vizuri kwa mambo ya nyanya, kuna ile mbolea itafanya vizuri kwa mambo ya mahindi.
Mm. Mm.
So kuna ile nutrients difference.
Utofauti, naam. Mhm.
Yeah.
Naam, bila shaka shukran sana. Hebu tuangazie swala hili la maafisa wa kilimo nyanjani. Juzi nilikuwa na mazungumzo na wasikilizaji kule kwenye redio, nauliza kama wameshatembelewa na maafisa wa kilimo nyanjani. Wanasikia ni kama ni hadithi tu kwamba hujui kwamba hawa watu wapo. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia, manake tunaelewa kwamba hawa ni maafisa ambao yafaa wamshike mkulima mkono kila hatua, kuona kwamba ule msaada anaohitaji mkulima wako pale kwa ajili ya kumsaidia. Sijui katika kaunti ya Trans Nzoia maafisa hawa wa kilimo nyanjani wapo, na je, wakulima wanahisi uwepo wao kule nyanjani?
Asante.
Mhm.
Kule Trans Nzoia ningependa kusema kuwa tumejaribu, kwa sababu ukiangalia the number of agricultural officers wenye tuko kwa jumla ni 280 in total, na ukiangalia wakulima ni maelfu.
Mhm. Ah, aha. Naam.
So unapata kuwa kwa kwenye kila ward tumeweza kuweka maafisa wa kilimo wale wanaitwa wao the ward agriculture officers, tumeweza kuweka the field extension officers, na tuko na wale scouts, the sub county agriculture officers.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunafanya kwa ushirikiano na wao, but sasa ile mbinu yenye sisi tumetumia kama Trans Nzoia County, tuna mambo na field days.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi field days huwa tunaziweka kwenye wards ili kuhamasisha wakulima mbinu ya upanzi, namna madawa ya kutumia, na hatufanyi kama kaunti peke yetu, tunakaribisha wale stakeholders wengine, kampuni za madawa, kampuni za mbegu, sio kampuni moja tu.
Mhm. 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 Mhm.
So tunakusanyika kwenye eneo, tunaita wakulima ili waje wapate mafunzo.
Mhm. Mhm.
Na kwa kila ward inatendeka, tunaweza sema kama ni asilimia, tumejaribu kama asilimia 70%. Of course you cannot be 100% correct.
Mhm. Mhm.
Na hii pia inapelekana na wakulima wenyewe saa zingine ukiwaita waendi kwenye hizo extension officers, but kuna wale wenye wanafaidika, kuna wale wenye wanaelewa.
Mhm. Mhm.
Kando na hiyo, tuko na hii project ya World Bank inaitwa NAFCDP.
Mhm.
Hii project imeweza kuemploy vijana wanaitwa agripreneurs.
Mhm.
Wao wameenda wametoka kufanya saizi wanafanya soil sampling, watuambie.
Mhm.
Wao tumewatag kila extension officer anakuwa na agripreneur, tumemap kwenye eneo fulani na tunawaambia waende wafikie mkulima. Kwa sasa tunajua ni wakulima wangapi wanafanya upanzi wa mahindi, ni wakulima wangapi wanafanya avocado, kahawa, tuko na cooperative society za kahawa zipi, ni wangapi wanafanya mambo na mifugo kupitia hao vijana.
Mhm. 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 Mhm.
Na ni vijana wenye wamejituma, wamekuwa kazi karibu miezi 3 hivi na bado wanaendelea.
Mhm.
So tunatumai na wao mambo ya extension services itafanya nini? Ita increase.
Mhm.
So licha tu kumalizia ni kuwa wapo wanafanya, licha ni wachache. Yeah, so ile maximum ni vile tu kama walimu na mtoto shuleni, hiyo ratio bado iko juu.
Mhm. Mhm.
Wakulima ni wengi na extension na officers ni wachache, but tunafanya.
Mhm. Labda mnaweka mikakati gani kuona kwamba labda wanakidhi idadi ya wakulima, kwamba wakulima wasiumie sana wakati wanahitaji kweli wanapata huduma zao?
Kama idara tumefanya mambo na recruitment kama hao agripreneurs 165 wameongezeka pale ili kusaidia mambo ya extension services, na ambapo pia wanapokea malipo licha sio mengi, lakini at least kuna ile token.
Mhm. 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 Mhm.
Haya, kuna recruitment yenye tulifanya juzi na wale extension services wa mifugo. So unajua agriculture is a unit.
Mhm. Yeah.
So ukipeleka last time walichukua wa crops, this time tulichukua wa livestock, mifugo, tukachukua wa ngozi, tukachukua wa fisheries, tukachukua wa cooperative.
Mhm.
So tunajaribu kubalance sekta yote, na natumaini tena next year bado gavana atatupatia chance tuweze kurecruit wengine.
Mhm. Mhm.
So bado kuna hiyo nia ya kuajiri ya maafisa wengi.
Mhm. Mhm. Labda tukimalizia hapo kwa kilimo cha mahindi, labda umeweza kuorodhesha katika mazungumzo yetu baadhi ya changamoto wanazokumbana nazo wakulima. Sijui kama zingine zipo ambazo ungependa kuongezea na mnafanya nini kuona kwamba mnaweza kuzishughulikia.
Asante. Kuna changamoto zile natural, zile zenye hata tufanye nini it's beyond our control.
Mhm. No.
Mambo na weather, mambo na climate, mambo na mvua.
Mhm.
Unaweza kuwa umepangia hivi na mvua ikuje kwa wingi ama ikosekane iweze kuharibu mimea. So kuna zile exceptional, zile zenye hatuna uwezo. Hiyo tu ni vile weather itakuwa.
Mm.
But tunashukuru kuwa Trans Nzoia County weather pattern sio mbaya. At least inatupatia ile muda ya kwenda kuweza kupanda, kupalilia. Kama saa hizi ukiona mvua iko on off, ya ina alert wakulima waweze kupanda, waweze kujipatia muda, wale wenye wako wamefanya moja mbili waweze kufanya.
Mm. Mhm.
Changamoto ingine ni mambo na pests and diseases. Kuna hivi viwavi, the fall armyworms, ya huwa zinakuja kwa wingi sana, na kama idara tumejipanga, kuna ile yenye kupitia kwa gavana ameprocure chache, so katika ile hot places zenye zinatokea tunafanya nini?
Mhm. Mhm.
Tunafika pale na kuweza kuzuia kupitia hao maafisa wetu, na pia kuweza kuwahamasisha wakulima ile wakiona kama kuna Dots ama kuraruka kwa matawi ya mahindi wasingojee sana, hiyo inaonyesha kuwa kuna mdudu yupo hapo hivyo na ashaanza.
Mhm. Mhm.
So kama bado ni wachache unaweza kumanage, but wakienda sana unapata kuwa inakuwa na uharibifu sana.
Mm. Mhm. Mhm.
Kisha huu mdudu unapata kuwa tunaelimisha wakulima, usiamke tu wakati wowote unataka kuspray, lazima iwe very early in the morning, kabla ya saa 1, kabla ya jua kuota.
Mm. Mhm. Naam.
Yeah.
Naam.
Very early in the morning ndio itakuwa effective. Alafu kisha usispray tu kwa matawi, lazima uangalishe hiyo nozzle kwenye heart ya hiyo plant ndio itakuwa effective.
Mm. Kwa hivyo mnawapa na majina ya madawa watakayotumia.
Ya majina kuna wakienda kwa chemist, lakini si yenye tunakuja nayo tunawapatia, lakini wakienda kwenye agrovet, I mean, wanaelezewa na unapata kuwa mingi ziko zimemutate, they are resistant.
Mm. Mhm. Mhm. Yeah.
Sasa unapata hata wakipewa hizo madawa wana change morphology, alafu haikui effective.
Mm. Mm.
So pia wanazidi kufanya nini? Kuelimishana. Kama last year tulikuwa na hiyo changamoto na unapata kuwa kama the Trans Nzoia msimu wa pili huwa hatupandi mahindi hasa kwa sababu ya hao wadudu wanakuja kwa wingi sana na wanaangamiza mahindi.
Mm. Yeah. Mhm. Aha. Aha.
Changamoto ingine
Na labda tukisalia pale kwa viwavi jeshi hawa, kama ulivyosema kabisa, umaskini ni changamoto kuu, na wakati unapata kwamba viwavi jeshi wametokea, nimepata kusikia stories kwamba mtu anaambiwa kwamba mwagilia jivu ekari moja utamwagilia jivu inatoshanaje, waziri?
Mie sijatoa mawaidha ya kumwagilia jivu. Jivu hapa.
Naam, kwa wale ambao ndo umaskini umewasibu, hawawezi waka afford labda ile dawa.
Unajua, licha saa hizi tunatumia madawa, hatuwezi overlook mambo ya utamaduni.
Mm. Mhm.
Yale maneno yalifanywa kitambo.
Mm.
Ndiposa unapata kuwa saa hizi kuna watu hata mtu akiwa mgonjwa anachapa tachi ya aloe vera na anasikia nafuu.
Mm. Naam.
So ikiwa kama inafanya, mie siwezi pinga.
Mm. Naam.
Ile tu changamoto itakuwa labda utatoa wapi hiyo jivu ya kutosha ekari moja ama ekari, kwa sababu mtu mdogo lazima jivu, plot ni plot kidogo kidogo.
Aha. Mm. Yeah.
So ikiwa kama wamefind inafanya, mimi siwezi kataza.
Mm. Mhm.
Ila tunasema tu wakati yenye imetokea watoe report kwa mapema, sisi kama idara tuone vile tunaweza kabiliana nayo.
Aha.
Yes.
Naam. Shukran. Sijui kama ulikuwa
Bado kuna mambo na ikiendelea hivyo the post harvest losses. Sasa umevuna mkulima, umeweka bidii, kisha wakati tu wa kuvuna sijui nini huwa inatendeka, unapata tena hapo ndio wakati wenye mvua inakuja kwa wingi.
Mm. Yeah.
Yeah. So kwa kawaida unapata kuwa mkulima anapoteza kwa sababu kuna ile aflatoxin, kuna ile kukauka, kuna ile moisture content ya mahindi inaleta changamoto sana.
Mm. Mm.
So kama idara kupitia national government, kupitia county government, tumehakikisha kuwa kuna maeneo yenye tumeweka hizi dryers so that wakulima waweze kufikia na waweze kukausha mahindi na waweke kwenye aggregation centers.
Yeah. Mhm. Mhm.
Tuna advocate for waweke kama group ili waweze kupigania bei iwe nzuri.
Mhm. Yeah.
Otherwise kuweka kama in individual huwezi bargain vizuri.
Ah.
So hayo ndio maneno yenye tunahakikisha kuwa tunaambia wakulima wetu, na pia wasilalie tu upande wa kupanda mahindi
Na pale kwa kukausha, maanake kuna kipindi nimeuliza, wanasema kwamba hiyo ni ya matajiri, lakini kumbe umesema kwamba wanaweza enda in groups.
in groups.
Aha.
Yeah.
Hiyo inakuwa ni afueni kwao.
Yeah. Kwa sababu hilo shine linachukua zaidi ya bags 100.
Aha. Aha.
Yeah. So unaona mkulima hata kama yule mdogo akijiweka kwa pamoja itaweza kausha.
Aha. Kwa pamoja wanakaushiwa.
Yes.
Naam. Okay. Na tukisalia pale kwa mahindi sasa, pale wamevuna, bei sasa imekuwa ni kilio cha wakulima miaka nenda miaka rudi, waziri.
Mambo ya bei tena ni mambo ya national government.
Mm.
Yeah, hapo kiasi hatuna uwezo. Sisi huwa tunahakikisha kuwa mkulima amepata Kenya national government, wao ndio wanaamua hii ndio bei yenye wakulima watafanya nini, wataweza kuuza mahindi.
Mhm. Mhm.
Last year walipandisha kidogo 4,000, but bado tunasihi serikali kuu iweze kuzingatia mambo na bei ili angalau bei isonge juu, mkulima asiende hasara sana, hata yeye naye ajivunie kwa kuweza kupanda mahindi.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yes.
Na kuna wale madalali ambao wanaingilia kuna kwamba wanachukua mahindi kutoka kwa mkulima kwa bei duni kabisa.
Wapo kwa sababu ukiangalia Trans Nzoia kwa wingi, wakulima wengi wanategemea kula, vuna ni kule, nilipe fees.
Mhm. Mm.
So unaona serikali nayo kuu inapochukua inachukua muda mrefu sana kuweza kulipa mkulima.
Mhm.
So unapata wale brokers wanachukua, wanapata hiyo advantage, wanaweza kupatia mkulima kwa ile bei ya chini na anapeana mahindi kwa sababu hana namna ingine ya kujimudu, ni hivyo tu.
Mhm. Mhm.
So unapata kuna challenges zingine zile zenye tena ziko beyond, but kama county tunajipanga ili with time tuweze kununua mahindi kutoka kwa wakulima, tuwapatie senti, then sisi tungoje tuuzie serikali kuu.
Mhm. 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 Naam, tumemaliza mahindi. Kando na mahindi, wakulima wa Trans Nzoia wanakuza mimea gani mingine ama vyakula vipi?
Asante. Kando na mahindi kuna kahawa, na kahawa ya Trans Nzoia ni special, manake ndio kahawa yenye harufu nzuri kule ng'ambo.
Mhm. Oh.
Ukitaka kupeleka kahawa ng'ambo, lazima uidress na ile harufu ya kahawa ya Trans Nzoia, manake mchanga wetu bado uko na rutuba.
Ah. Mhm.
So kuna kahawa, wakulima wengi wanafanya upanzi wa kahawa. Tuko na cooperatives, societies zenye zinasimamia mambo ya kahawa.
Mhm.
Tuko hadi na union ya kahawa ambapo hadi wamenunua shamba, kuna milling machine yenye wameongojea wa install, na ningependa kusema kuwa kahawa inafanya vizuri na imefuatilia kwa karibu mambo na mahindi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tuko na avocado ambapo wakulima wengi wana impress.
Mhm.
Tuko na maharagwe, tuko na horticulture.
Mhm. Mhm.
Kwa jumla tunaongelea mambo na cowpeas, snow peas, tunaongelea mambo na nyanya. Kwa saizi kuna nyanya kwa wingi sana.
Mhm.
Tunaongelea mambo na cabbages, mboga, horticulture in general, hizo zinapandwa Trans Nzoia County.
Mhm. Mhm.
Tuko na fruit trees, macadamia, pia huko zinapandwa. Yes, so sio mahindi peke yake.
Mhm. Ah.
Yes, na lengo la gavana ni mambo na crop diversification. Kando na kahawa na hizi mimea zingine na mahindi, wewe mkulima uweze kuchanganya waru, hii Irish potatoes, sweet potatoes, uweze kuchanganya ndio kukuwe na hiyo security ya chakula, na pia unaweza uza wakati wowote ukapata senti ukajisaidia.
Mhm. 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 Mhm.
Yes.
Umezungumzia kahawa, sijui ni changamoto gani wanapitia wakulima wa kahawa Trans Nzoia, manake umezungumzia pia vyama vya ushirika walivyo navyo wakulima wa kahawa. Na hapa kwenye vyama vya ushirika nimepata kusikia katika kaunti zingine kuna kizungumkuti. Sijui vyama vya ushirika kwa wakulima wa kahawa kaunti ya Trans Nzoia na hata vyama vya ushirika kwa wakulima wa mazao mengine viko vipi, vinanawiri, vinafanya kazi vizuri, hamna mizozo? Mhm.
Vyama vya ushirika Trans Nzoia tuko kwa jumla 267.
Mhm. Mhm.
Hizo ni vyama vingi sana, na kama tumesema kuna vitengo tofauti.
Naam.
Kuna vitengo vya kahawa, kuna vitengo vya dairy, kuna vitengo tofauti.
Mm. Mhm.
But nikizingatia kahawa, wamejipanga, that's why wako na union. Union huwa ina advocate for their rights.
Mhm.
Kahawa kumbuka ni ya foreign exchange ya product, inauzwa ng'ambo, so inalipwa kwa madola na value yake iko juu.
Mm. Naam.
Na pia kuna changamoto manake pia wao wakulima seedlings hazitoshi. Unapata kuwa kwa saa hizi huwezi panda tu kahawa yoyote.
Mm.
Kuna ile kahawa yenye ukipanda ndio unapata ile inamea kwa haraka. Then ile pia ningependa kusema mbolea, unapata kuwa Trans Nzoia wanatuzingatia mambo na mbolea ya mahindi.
Ya mahindi lakini ya kahawa hapana.
Yeah. Lakini tuliweza ku raise hiyo hoja, so saizi tunapewa Hii NPK 17 17 23 ambayo ni ya kahawa pia.
Mhm. Aha.
So at least hiyo shida imefanya nini, imepungua. Then bei, yeah, sasa kama kuna sekta yenye iko na brokers vizuri ni hiyo sekta ya kahawa.
Ni kahawa. Mhm.
Yeah, kuna hiyo hao watu wa brokers wametia mizizi, sababu mkulima anavuna,
Mhm. Mhm.
bei inaenda kuamuliwa kwingine.
Naam.
Yeah, but kama county kupitia director wa cooperative tumeanza ile tuweze kukuwa na brokerage company ili tuweze kutetea wakulima wetu waweze kuuza kahawa kwa bei nafuu.
Mhm. Mhm.
But kuna hii society ya Mroki ambayo saa hizi inaongoza, iliweza kuuza kwa bei nzuri sana ukikompare na kwingine.
Mhm. Mhm.
So upande wa kahawa ile tu changamoto ni haifanyi vile ilikuwa zamani, one, kwa sababu kulikuwa na mashamba mengi sana. Of course kuna ile settlement yenye ime take place, watu wengi walikata miti, but kwa sasa wanafanya hiyo replacement.
Aha.
Unapata kuwa wengi wana embrace mambo ya kahawa kwa sababu inalipa vizuri, na pia sisi kama idara tunawaelezea waweze kuingia kwenye upanzi wa kahawa ili waweze kuwa na another method ya income apart from mahindi peke yake.
Mm. Mhm. Naam. Mhm.
Yes.
Na unahisi kwamba labda kwenda mbele na hii bei duni ya mahindi, labda Trans Nzoia huenda ukageukia kahawa kabisa kabisa watu wote?
Hatuwezi toa mahindi in totality kwa sababu Waluhya tribes, yani ugali ni staple food Kenya. Sasa ukiongelea mambo na kutoa ugali, sasa sielewi utakuwa unaguza Mkenya aje.
Naam. Watakuwa na kidogo ya ugali tu.
Yeah, labda sielewi, lakini kuna hiyo changamoto, manake ugali lazima uliwe, na Trans Nzoia ndio sehemu ya kutoa hayo mahindi ya kutumika.
Naam, naam. Ehe.
Yeah, so hapo yes.
Mapenzi kwa ugali itafanya mahindi survive. Naam, shukran sana waziri. Ulizungumzia mambo na ufugaji katika kaunti ya Trans Nzoia. Ufugaji uko vipi? Watu wanafuga nini sana? Mhm.
Asante sana. Huko tuna mambo na dairy farming,
Mhm.
kondoo, mbuzi, tuko na poultry, tuko na rabbit, lakini kwa wingi ni ng'ombe.
Mhm. Aha.
Hii iko kwa wingi sana. Alafu tukafuata na kuku, ambapo hata saizi tumeanzisha slaughterhouse kule ya ili kuhakikisha kuwa kuna hiyo buying from the farmers na tunaiwa link kwa market.
Mm. Mm. Mhm.
Yeah, so kuna hiyo na target ni 1200 heads in a day. So napata kuwa imeisha, imeshaanza, licha ni hakuna kuku sasa.
Aha. Na mnapanga aje kwamba hii kuku itapatikana aje?
Tumeweza kusensitize wakulima,
Mhm.
wako na union yao pia.
Mhm.
Kwa the only union in Kenya ya poultry iko Trans Nzoia.
Okay.
Yeah, so kuna vitengo wako na teams kupitia kwa department, kupitia KELCOP ambapo ni funded project, kupitia HEIFA wanaweza kusupport wakulima kwa njia ile waweze kuweza kufuga kuku.
Mm. Mhm. Mhm.
Kuku ni mwepesi, hana gharama sana.
Mhm.
Atakupatia nyama, atakupatia mayai, atakupatia pesa za haraka.
Mm.
Yeah, so atakupatia mbolea, mbolea utaenda uweke kwenye shamba, rotuba itafanya nini? Itaongezeka.
Mm.
So pia tuna encourage wakulima wetu waweze kuingia.
Mhm.
But upande wa ng'ombe ndio the leading na sisi ndio the second in milk production Kenya nzima. So hiyo inaonyesha kuwa lazima kuna kazi yenye inafanyika.
Mm.
Kando na kukua second, tuko na structured cooperatives za dairy. Hizi structured cooperatives tunahakikisha kuwa tunawasaidia mambo na sensitization, mambo na auditing zinafanyika na county government kwa bure ama kwa ile bei ya chini.
Mhm.
So tunatembea na wao kama kuna changamoto yoyote. Recently nimekuwa out na wakulima tukiweza kuchanja ng'ombe kwa sababu ya ugonjwa wa foot and mouth, na ni vile tu changamoto dawa imeishia njiani, na serikali kuu kule bado hakuna dawa kwa sababu inanunuliwa tu kwenye hii parastatal ya Kevavapi.
Mm.
So lazima tena tungojee kevavapi dawa ikuje ndio tuweze kuendelea na hiyo vaccination process ile kuzuia. But mara hii tulifanya kwenye mipaka ili kuweza kucreate ile ukuta Endebess,
Mhm.
kwanza ile zile ng'ombe za kutoka kule neighboring counties.
Mm. Na pale kwa ule ugonjwa foot and mouth, si Trans Nzoia peke yake imekuwa na tatizo hilo, imeshuhudiwa kaunti hata za Kakamega, Bungoma, na ikawa inawapa wakulima wasiwasi sana. Kando na kuchanja, ndo mfike pale mnaanza kuchanja. Katika kaunti ya Trans Nzoia, labda ni mifugo kiasi gani waliweza kuathirika na ugonjwa huu?
Huu ugonjwa last year ulikuja kwa mpigo sana na wakulima waliathirika, na tulijaribu kuswing in kama government, na unapata kuwa government kwa kawaida kuna ile process.
Mm. Mm. Mhm.
Procurement sio kitu yenye kwa serikali utaanza leo na kesho umepata dawa.
Mm.
Unapata sijui ufanye process ipi, ufanye nini hivi ndio kabla uende kupata. Lazima tena upime, ujue ni ugonjwa upi, upeleke Nairobi wakuje wathibitishe kuwa huu ni ugonjwa wa miguu na mdomo. So kama county government kupitia daktari wale wenye wako kwa county waliweza kuthibitisha na tukaanza mambo ya chanjo. So hii chanjo sio kitu yenye tunaanza saizi.
Mhm.
Tuliingia full swing last year na tukachanja maeneo mengi sana.
Mhm. Naam.
Ndiposa unaona vile saizi ile ataka haijakuja kwa wingi. So ng'ombe tuliweza kupoteza mifugo hasa kule Cherang'any, maeneo ya kwanza ni maeneo mengi tuliweza kupoteza mifugo, tuliweza kuambia wakulima pole, but kwa sasa tuliweza kujipanga kwa mapema.
Mm.
Ya baada ya chanjo ya last year tena tunafanya chanjo kila mwaka kila mwaka.
Mhm.
Kama saa hizi tulishamaliza kwanza ward, tulishafanya chanjo.
Mm. Mhm.
Tulikuwa tumeanza maeneo ya Kiminini, kuna sehemu tumefanya patches patches.
Mm.
Tunaangalia zile boda. Kiminini tulilenga kwa sababu ya Kamukuywa.
Mhm.
Wachurusi wengi wanapeleka ng'ombe kule, so iweze kufanya nini?
Mhm.
Kuzuia.
Mhm.
Yeah.
Na umesema kwamba iliisha. What if itokee saa hii ugonjwa?
Ndio maana ya chanjo. Yeah, when ukichanjwa, unaona like that's why tunachanjwa polio.
Mm.
Yeah, mwili yako inakuwa prepared. Hata ikikuja huo ugonjwa haiwezi kuja na ile uzito, ni kama
Sehemu ambazo hazijapata chanjo.
tulijaribu last year, saa hizi ni kurudia tu ile, tunahakikisha kuwa kila mwaka tunarudia, kila mwaka tunarudia ili kujiami.
Mhm. Mhm.
Otherwise imelipuka sehemu zingine, ingekuwa imelipuka vibaya sana Trans Nzoia.
Mhm.
Na ile ilikuja ni wakati wa sherehe Disemba, kuna mifugo zenye zilikuwa zinaletwa kutoka mambo ya mahari neighboring ya au ndio unapata kwa kulikuwa na hiyo kueneza, but unapata kuwa kama tunapogundua na inakuwa an alarming situation, huwa tunaweka hizo mifugo kwenye quarantine, so tuna restrict movement ya mifugo.
Mm. Mm. Mhm. Naam.
Yeah, but saa hizi hatuja restrict kwa sababu hakuna ile alarming situation. Yeah.
Mhm. Na sijui kuna mambo haya ya cattle dips, sijui kama zingali zipo.
Zipo na hapa Trans Nzoia tuna revitalize, tunaziamusha. Kwa nini tunazuia, tunakataza mambo ya spraying?
Mhm.
Unajua wakati wenye una spray kwenye boma, mzungu hakuwa mjinga kuanza mambo ya cattle dip.
Mm.
Hata yeye angeweza kufanya mambo ya spraying.
Mm.
Unajua cattle dip, huyo mnyama anaingia mzima mzima, sehemu zote zinapata dawa.
Mhm.
But spraying you can never be 100% sure.
Sure, 100% sure.
But hii uko sure mnyama yote ilifanya nini? Iliingia.
Mm.
Alafu baada ya spraying, baada ya dipping, huyo mnyama huwa anasimama kando, hiyo dawa itone irudi kwenye dip.
Mm. Mm.
But spraying nyumbani, una spray hiyo dawa inaenda kwenye hewa. Ndio napata mtu anapumua, ndio napata magonjwa yanaenea, mambo na kansa imekuwa kwa wingi sana, magonjwa tu, mambo na growth zinachipuka tu.
Mm.
Ni kwa sababu wakati wenye una spray, hii spray inaenda kwenye hewa, hata jirani mwenye hana ng'ombe anapumua, anaathirika, unaona.
Mhm. Mm. Mhm.
So sisi kama county tunazuia, tuna discourage spraying. Tunasema kama uko na ng'ombe zijikusanye, ziende kwa dip, zifanyiwe hapo. Of course kuna kwanga na charges kulingana na communities ile for maintenance, but dips mingi sana tumeziamusha na
Mhm. Mmeziamua. Zilikuwa zimesahaulika.
zilikuwa zimesahaulika, na gavana anapeana dawa ya bure mwaka mzima. Kwa zile zenye tumeamusha anapeana dawa ya bure for the whole year.
Mhm.
Yeah.
Okay, kwa hivyo lengo ni kwamba mtaziamsha kila sehemu, hata ile ambayo haina mtaeka.
Kama kwa sasa tumelenga dips 25 na already zishakuwa BQ zishatoka na wale wakandarasi wako tayari kwenda kuziamusha.
Aha. Mhm.
So ninajua by next year tutakuwa tumeamusha quite, by this year tutakuwa tumeamusha quite a number of dips.
Mhm.
Yeah.
Mhm. Naam, kando na hilo tatizo la magonjwa, labda kuna changamoto zingine wakulima wafugaji wanapitia?
Upande wa products ya kama maziwa, bei ya bei, wakulima wanalalamikia bei.
Mm. Mhm. Yeah.
Unapata wanapeleka kwenye kampuni za kununua maziwa, lakini bei bado iko chini. Ya ukiangalia gharama ya mkulima kuweza kupata maziwa na ile bei yenye inanunuliwa inaleta shida.
Mm. Mhm. Mm.
Kumekuwa pia na changamoto ya preservation ya hiyo maziwa. Unajua maziwa ni perishable.
Yeah.
So kama county tumeweza kuhakikisha kuwa tunapatia wakulima coolers ambapo wanaweza hifadhi maziwa kwa muda, ndiposa hiyo kampuni ifanye nini, iweze kuja kuchukua.
Mm.
Pia kuna mambo na lishe bora. Unapata kwa saizi wakulima wengi wanakata mahindi for silage.
Mm. Yeah.
Sasa unapata tena itapunguza nini mambo na unga ya mahindi kwa sababu ya ugali, umeelewa hiyo?
Mm. Mm. Mm.
So unapata kuwa wanatetea wanyama na unga itafanya nini?
Mhm.
Unga itapungua.
Itapungua. Naam.
Yeah, so ile tunawa encourage, tunawapatia through extension services ile nyasi ya kupanda ili waweze kusaidia katika ile milk production.
Aha. Mm.
Yeah, so kuna hiyo products, bei, yeah, kuna hiyo changamoto hasa.
Mhm. Na kwa hivyo nyasi mnapeana kwa wale wakulima ambao ndo wana mashamba makubwa, wana mifugo wengi, ama hata kwa yule mkulima mdogo kabisa?
Hata mkulima mdogo kuna cooperatives zenye zipo, kuna au stakeholders kama wale wenye kununua maziwa kama Brookside, unapata kuwa wanakuja na hizo mbegu, wanawafunza jinsi ya kupanda vile, na wakulima wenyewe pia wako na bidii, they are innovative.
Mm. Mm.
Unapata tu wenyewe wameenda wametafuta kwenye counties jirani, kuna hizi viazi tamu.
Mhm.
So unapata we are second leading in milk production because wakulima wenyewe wako innovative.
Mm.
Yeah, hawangojei tu mambo na silage, mambo na wanajitengenezea wenyewe chakula ya ng'ombe, ya mifugo.
Mhm. Mhm. Naam. Bila shaka labda kuna lolote ungependa kuongezea kwa mambo haya ya kilimo kabla tufunge kipindi hiki cha kilimo?
Bado kuna mambo na uvuvi samaki ambayo tumeiamsha hasa Trans Nzoia County. Kuna changamoto ile ya weather, unapata kuwa samaki hazikui ndefu na nono vizuri, but kuna hii samaki aina ya catfish inafanya vizuri, hii inaenda na weather, but wakulima wengi wameweza kuembrace, na kama county tumeweza kununua fingerlings ambazo tutawapatia zile mashirika zenye na wakulima wenye wako kwa mambo ya fish farming.
Mhm. Mhm.
Unapata kuwa wengi walikuwa wame prepare, wametengeneza hizi ponds kwa ndio msimu wenye ulipita, lakini zikakuwa zimelala.
Mhm.
So tunajaribu kuziamsha kupitia our extension officers tuhakikishe kuwa wana embrace fish farming.
Mhm. Mhm.
Yeah, fish farming pia ni nzuri, iko na senti na white meat is very good in comparison to red meat.
Mhm.
So hayo ndio maneno yenye pia tunafanya, tunazingatia licha tu upande wa chakula ya samaki iko juu kiasi, so lazima mkulima akuwe na bidii sana ndio aweze kurealize profit.
Cha samaki. Mhm.
Kando na hiyo tuko na irrigation, na kaunti ya Trans Nzoia licha ya kubarikiwa, tumeanzisha County Irrigation Development Unit ambayo inasimamia mambo ya unyunyuzaji, na tuko na madimbwi ile ya kikoloni na ile yenye imetengenezwa saizi.
Mhm. Mhm. Mhm.
So cha muhimu ni kuhakikisha kuwa mambo ya ukulima inakuwa continuous, isikuwe tu kutegemea mvua peke yake.
Aha. Mvua. Aha.
Kama kuna dimbwi lenye tumetengeneza kupitia NAFCDP Knowledge Project, World Bank Project, Amani iko Endebess, Tunatarajia kufanya piping ili mkulima wa chini aweze kupata maji.
Mhm. Mhm.
Kuna Mroki pia dimbwi liko hapo kubwa, tunatarajia kufanya piping.
Mhm.
Na ningependa kusema kuwa nashukuru kuna hizi projects zenye zinakuja zinatusaidia, hasa the World Bank project. Kama Trans Nzoia tuko na NAFCDP kwa sasa, tuko na Kelcom. Hii NAFCDP imetusaidia kupitia agripreneurs zao wenye nasema wameajiriwa kupitia NAFCDP.
Mm. Aha.
Jambo lingine ni kuna one ward one sacco kupitia NAFCDP, na kila ward the sacco wamepewa milioni 1 ili kuweza kustahimili ile running of the offices, waweze kuajiri bookkeepers, waweze kuwa na bank mashinani ili mkulima wa kawaida aweze kupata pesa, na kila ward itapewa milioni 7.
Mhm. Aha. Mhm. Naam. Mhm.
So hizi pesa tunatarajia kuwa wakulima waweze kuomba wakirejesha katika ile kusaidia mkulima wa chini.
Mhm.
Manake ukienda kwenye bank hizi za kawaida unapata kuwa ile procedure ya kupata tu pesa ni ngumu sana, na tena interest iko juu.
Mhm.
Lakini hizi pesa zenye zinakuja kupitia agriculture department, interest rate ni 1%.
Mhm. Wow.
So ukichukua kama 100,000 unalipa 1,000.
Mm.
So unaona hizo ni pesa, ni kama mtu amekupatia bure.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
So kuna mambo ni mengi kwa kilimo.
Mhm.
Yeah, lazima unishtue pia uniulize, lakini mambo ni mengi.
Ni mengi bila shaka nimeona.
Yeah.
Kwa hivyo pale ambapo umesema kwamba kila wodi ina mpango huu wa Now CDP ambapo kuna ile loan haswa, najua kwamba wanahitaji hela hao wakulima. Wanafika katika kila wodi tu alafu wanaulizia ama wanafikaje? Maanake tunaweza tukazungumza, lakini kuna mkulima kule katika kaunti ya Trans Nzoia hajui kwamba mpango huu upo ambao unaweza ukamsaidia. Mm.
Kuna maafisa wa kilimo wale wenye wako kwenye hii project wanafika nyanjani.
Mhm.
Kama leo, siku ya leo, kuna AGM pale Sehendu, Farmers Sacco.
Mhm. Mm.
Wao wanapata hiyo knowledge na unapata ni more than 300 members. Wao wataenda wasambaze huu ujumbe kwa wengine.
Mhm.
Kuna ile kujisajili shilingi 500, like lazima ukuwe member, then utapewa pesa kulingana na shares zako. Kama uko na 10,000, you qualify for times 3, that is 30,000.
Mm. Mm.
Ukiwa na 30,000 wakati wa upanzi, hapo uko na mbegu, hapo uko na mbolea, uko na ka school fees hapo hivyo.
Mm. Umelima.
So ni jambo lenye tunaambia wakulima wasijihurumie, kuna pesa mashinani, wajiandikishe wawe members ili waweze kupata hizo pesa za World Bank kupitia county government.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Kuna Kelcop, inazingatia mambo na mbuzi wa maziwa.
Mhm.
Unajua watu wamezoea tu ng'ombe ndio wa maziwa.
Mhm.
Kuna mbuzi, nasikia maziwa ya mbuzi ukikunywa mtoto anakuwa bright sana.
Mhm.
Kuna mbuzi wa maziwa, kuna kuku, poultry farming, kuna dopa, kondoo ambayo inatumika kwa nyama na inakuwa kwa haraka sana, unauza, unapata fees. So hayo ndio mambo yenye tunazingatia kwenye hiyo project. Kuna pia upanzi wa avocado iko kwenye project ya NAFCDP na kahawa. So kuna tu mambo mengi kwenye kilimo.
Mhm. Bila shaka. Shukran sana kwa kutuelimisha na kutuelezea yale yote ambayo mnafanya katika idara ya kilimo kaunti ya Trans Nzoia. Labda mawaidha yako na maono yako kwa wakulima kaunti ya Trans Nzoia ni yapi? Mhm.
Kwanza ningependa kusema wakulima wa Trans Nzoia hawajatu let down.
Mhm.
Maanake ukiangalia maize production ya last year, tulikuwa at 7 million. Na this time tumedouble mbegu kwa sababu last time tulipeana kwa wakulima 160,000, but this time tumepeana kwa 230,000 farmers.
Mhm. Mhm. Mhm.
So tunatarajia kuwa mavuno iende juu kama weather itakubali, mavuno iende juu.
Mhm. Mhm.
So wao wazingatie, waweze kuzingatia penye changamoto iko, waweze kuleta ripoti kwa mapema, na isikuwe tu mambo na mahindi.
Mhm.
Nime mention agriculture across board ili tuweze kushirikiana na department.
Mhm.
Kuna afisi za kilimo nyanjani, kuna maafisa pale waweze kufikisha report, na mimi mwenyewe ni mwepesi kwa haraka huwa nafika ili tuweze kuona vile tunafanya nini, tunashirikiana.
Mhm. Mhm. Naam.
Kuna hii part ya agribusiness in agriculture.
ambayo naona kuwa vijana wangeingia hapo, ya vijana.
Mm. Mm.
Unajua ukisema mambo na upanzi na labda wana shamba nini, inaleta changamoto.
Mm. Mm.
So kiasi unapata kuwa vijana hawajaingia kwenye kilimo sana.
Kwenye kilimo. Mm. Mhm.
Yeah, so kupitia wa agripreneurs ambao ni youthful, tunatarajia kuwa wataweza kuvutia wenzao ili waweze kujua kuwa kupitia ukulima pia unaweza tengeneza senti pasipo tu kungojea ajira.
Mm. Mhm. Naam.
Yeah, otherwise kwa jumla tunashukuru gavana ametusupport kama department ya kila wakati, ya kile chenye tunaulizia tunapata.
Mhm. Mhm.
Kama saa hizi kuna changamoto ya machine na ametupromise kuwa atatufanyia kama tunaweza kuwa na trakta mbili kwenye kila ward iweze kusaidia wakulima kulima, itakuwa imepunguza gharama ya upanzi.
Mhm. Aha. Naam.
Kisha niweze pia kuwashukuru maafisa ambao wamejitolea kusaidia mkulima kwa mambo ya extension services.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Yes.
Naam, shukran sana. Tumefika awamu ya kwanza ya mahojiano haya, tunakamilisha pale masuala na kilimo katika kaunti ya Trans Nzoia, ila tunaingia kwenye awamu ya pili muda usiokuwa mrefu. Ni siku ya Jumatano, na siku ya Jumatano hapa kwenye West TV tunaangazia masuala ambayo yanahusu wanawake, hatua wanazopiga, na hii leo kwenye uongozi wa wanawake, basi ndio tutakuwa tunaangazia kwenye awamu ijayo. Usiende popote.
Oh my goodness, I have a gallery there, works of art. I've done so much for this country.
Within the next 50, 40 years, 100 years, we shall have Abanyole, no Babaluya.
Nokoleka.